Naam, suala jingine linasema nauliza kuhusu kikao cha jana, yani nakusudia kilichopita kabla ya jana, katika ile nukta ya mke ambaye hana mapenzi na mumewe na kila anapojaribu anashindwa kuwa na hisia kwa upande wa mumewe, hisia za mapenzi kwa upande wa mumewe. Je, hali hii ikiwa ni upande wa mume akawa hana mapenzi wala hana hisia kwa mkewe, kila anapojaribu haiwezekani, je, mume huyu afanye nini? Jawabu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewanasihi waume kukaa na wake kwa uzuri na kwa wema na ihsani, hata ikiwa watakuwa wanawachukia. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, wa'ashiruhunna bilma'rufi fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'ala Allahu fihi khairan kathira, na kaeni nao vizuri, yani kwa wema na ihsani, na iwapo mtawachukia basi huenda mkachukia kitu hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anaweka ndani ya kitu hicho kheri nyingi, au anajalia katika kitu hicho kiwe na kheri nyingi. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahusia waume kuwa na subira ikiwa wamewachukia wake zao na kutokimbilia kuwaacha, kwa sababu huenda ikiwa wamechukia jambo fulani ikawa kuna jingine litawapendeza, au ikawa kuna kheri kubwa ndani ya mke huyo ambaye mume anamchukia, pengine kwa sasa hivi, baadaye atakuja kumpenda, pengine atamzalia mtoto aliyokuwa mwema, mtoto wa dini, pengine ataleta kheri nyingi, atamshughulikia wakati hayupo katika shida na mengineyo ambayo yeye hayajui. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema huenda Mwenyezi Mungu akawa kajalia kheri nyingi katika kile ambacho mnakichukia. Kwa hivyo iwapo huyu mume ambaye amemchukia mkewe au hana mapenzi naye, ni moja katika mawili, huenda akawa anachukia maumbile yake au anachukia tabia zake. Ikiwa ni tabia, basi anatakiwa ajaribu kuzirekebisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukia talaka baina ya mume na mke. Talaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka iwe ni jambo la mwisho lisilobudi inapokuwa kukaa baina mume na mke hakuwezekani kabisa, na huenda kukasababisha hatari ikiwa watalazimishwa kukaa pamoja mke na mume wakati hali kama hizo zitakuwa zimetokea. Lakini vinginevyo inatakiwa wajaribu kusuluhisha baina yao, na ikiwa pana tatizo baina yao basi wajaribu kwa njia mbalimbali ili wasije wakafikia katika talaka. Na kwa ajili hiyo ndo tukaona kwa hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaweka daraja mbalimbali za kutatua matatizo baina ya mume na mke. Kwa mfano, ikiwa matatizo ni ya upande wa mke, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha hatua mbalimbali ambazo mume anatakiwa azichukue. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna. Kwanza muwape mawaidha ikiwa mnahofia kwamba watakuwa na kuwa asini na tabia zao zimekuwa mbovu, hususan hapa inakusudiwa ikiwa mwanamke yani hachungi heshima yake na hamhifadhii mumewe heshima yake, basi hili kwa kweli lina hatari. Kwa hivyo lazima mume alishughulikie. Lakini pamoja na hayo kapewa hatua hizo. Kwanza ampe mawaidha kwa njia nzuri, amsemeshe kwa kumpa nasaha na kwa utaratibu na kwa hikma. Ikiwa kasikiliza, basi hilo ndilo linalotakiwa. Hakusikiliza, basi anatakiwa amhame katika malazi, kwa maana asilale naye pamoja, lakini asitoke katika nyumba. Anaweza kulala naye hata tandiko moja, lakini akampa mgongo kuonesha kwamba kachukiwa na matendo yake au tabia zake, ili huenda mwanamke yani akazinduka akarudi akajirekebisha. Ikiwa hilo pia halikufanikiwa, na kosa lenyewe kama nilivyosema ni hilo la kwamba hamchungii heshima yake mumewe, ambalo huenda baadaye likapelekea katika kosa kubwa zaidi, basi anayo ruhusa hata mume kumpiga mkewe, lakini kipigo cha kumtia adabu kilichokuwa sio cha kumuumiza na cha kulipiza kisasi au na mfano hayo. Haitakiwi kabisa ampige usoni, haitakiwi kabisa kumpiga kipigo ambacho kitamtia alama mwilini au kumjeruhi, lakini kipigo cha kumuonesha kwamba kakosa adabu au kakosa heshima, na cha kumuonesha kwamba yeye hana budi kujirekebisha, lakini bila ya kukusudia kumuumiza na kukusudia kumathiri. Kwa hivyo ikiwa hilo halijawezekana kabisa, ndio inakuja ile hatua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja kwa kusema fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Ikiwa mtahofia patakuwa pana ugomvi ambao hautakwisha baina yao, basi pelekeni muamuzi katika watu wa mume na muamuzi mwingine katika upande wa mke, wakae wayazungumze na halafu wajaribu kuirekebisha, na ikiwa imeshindikana basi wao wanaweza kuamua kwamba hawa hawawezi tena kusikilizana wala hawawezi tena kukaa pamoja, na kwa hivyo wanaweza kuamua bora watengane kwa talaka. Kwa ajili hiyo, ikiwa hayo ni makosa ya kitabia. Ama kama anachukia maumbile yake, kama roho yake kabisa haina mapenzi kutokana na maumbile aliyomuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaumba anavyotaka. Kwa hivyo kama kuna kitu kimaumbile kakichukia kwa mkewe, basi kama ataweza kustahamili, bila shaka Mwenyezi Mungu atampa thawabu. Lakini kama kabisa kibinadamu hana moyo wa kustahamili na hawezi tena hata kutimiza haki za mke, kwa hivyo katika hali hiyo, ikiwa hapana budi, basi naam, anayo ruhusa ya kumwacha mkewe, lakini kwa ihsani, yani amwache kama inavyotakiwa, yani katika tohara ambayo haijamgusa, asimwache katika hedhi, asimwache katika tohara ambayo kamgusa, na vile vile amwache talaka moja, asiwe anamwacha mbili kwa pamoja au tatu kwa pamoja. Kwa hivyo amwache kwa namna inayokubalika kisheria na kwa ihsani, na vile vile atimize wajibu wake katika yani haki za mke, yani wakati anapomwacha na baada yake, hususan ikiwa ana watoto. Kwa hivyo katika hali hiyo yani ataweza kumwacha, na bila shaka madamu yeye ndio anayeacha, kwa hivyo hawezi kumdai mke amrudishie mahari yake, kwa vile mwanamke si aliyedai talaka, yeye ataacha na halafu atawajibika kwa mkewe huyo ikiwa atamlelea wanawe, hana haki, hana budi kisheria amtimizie matumizi madamu mwanamke huyo hakuolewa, ameacha kuolewa na anamlelea watoto wake, ampe matumizi ya watoto wake na hata yani ujira wake wa kumlelea watoto wake mpaka pale ambapo atawachukua wanawe au watakuwa wakubwa, watakuwa hawahitaji tena malezi ya mama yao. Wallahu a'lam.